NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika darsa ya 47 katika kitabu chetu cha As-Siratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Shekhe wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Sasa tunaendelea katika kisa cha kusikia Waarabu walivyosikia kwamba kuna nabii ambaye anasubiriwa katika zama zile. Kisa ambacho tutakiongelea sasa hivi ni kisa cha Salama. Huyu Salama yeye alisikia kuhusu habari za huyu nabii. Sasa Salama alikuwa mdogo kipindi hicho, na huyu Salama ni katika ashabi Badri, ni katika watu wa Badri, na jina lake ni Salama bin Salama. Huyu yeye alikuwa ana jirani yake ambaye ni Yahudi katika mji wa Madina, katika upande au katika zile nyumba za watu wa Bani Abdul Ashhal. Sasa faharaja alaihim, huyu Salama akatoka akaelekea wale yauman Yahudi akatoka akaelekea siku moja kwa Waarabu. Yahudi siku moja alitoka akaelekea kwa Waarabu. Fawaqafa ala diyar Bani Abdul Ashhal, kisha akasimama juu ya yani akasimama sehemu ambayo iko juu ya majumba ya wale Banu Abdul Ashhal. Na huyu Salama kipindi hicho alikuwa ni mdogo na umri wake ulikuwa kidogo, ni mdogo sana, maana yake anaweza kutambua baadhi ya mambo lakini hajawa bado mkubwa. Fadhakara lahumul qiyama, yule alyahudi yule ambaye ni Yahudi akataja, akawatajia Waarabu kwa kupiga kelele, akawa anawatajia kiyama na akawatajia alhisab, malipo, akawatajia aljanna, akawatajia pepo, wanar, akawatajia na annar, na akawatajia malipo ya anayefanya mema, anayefanya maovu, akawatajia. Kisha Waarabu walikuwa ni watu wenye kushirikisha, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale Waarabu wote walikuwa hawaamini kwamba kuna maisha baada ya maisha ya dunia. Sasa wakamwambia Waarabu, wakamwambia yule Yahudi, waihaka ya fulani, ole wako wewe, usitufanyie mambo yako hayo. Awatara hadha kainan anna an-nasa yubathuna ba'da mautihim, je, wewe unaona kuna tena ulimwengu mwingine kwamba watu watafufuliwa, kutajengeka tena ulimwengu mwingine, sehemu nyingine watu watafufuliwa baada ya kufa kwao. Ila darin fiha janna, katika sehemu ambayo, katika nyumba ambayo kuna pepo, wanar, na kuna moto. Na unaona pia kwamba yujzauna, watu watalipwa, fiha amali, watalipwa kwa yale matendo yao. Wale Waarabu walikuwa wanamwambia vile yule Yahudi akasema qala naam walladhi yuhlafu bihi, na nakubali na naapia kwa yule ambaye anaapiwa ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faqalu, wala akasema lahu, wakamwambia yeye waihaka ya fulana. Wale Waarabu wanamwambia tena yule Yahudi, ole wako wewe, usitufanyie mambo yako hayo. Fama alamatu dhalika, una alama gani kuhusu jambo hilo? Akasema kuna nabii, qala, akasema nabiyun mabuthun, kuna nabii ametumwa, min nahwi hadhihi albalad, au atatumwa katika upande wa mji huu, min nahwi hadhihi albilad, katika upande wa miji hii. Wa ashara, akaeleshea, akanyoshea mkono wake au kidole chake katika upande wa Maka na Yemen. Kisha akasema wale Waarabu, wa mata tara zaman bi'athati, na wewe unaona ni lini hiyo zamani, nicho kipindi cha kutumwa kwake. Fanadhara al-Yahudi, yule Yahudi akamwangalia yule mtoto ambaye alikuwa akiitwa Salama, na yule mtoto alikuwa ni wadogo katika waliohudhuria pale, akasema in yastanfidha hadha umruhu yudrikuhu, huyu Salama huyu kipindi hicho alikuwa ni mdogo. Yahudi akasema huyu Salama akiwa kidogo na umri wake ukichoka kidogo, basi anamdiriki mtume ambaye atatumwa. Famadha al-lail, ukapita usiku, famadha al-lail wa nahar, ukapita usiku na mchana. Fabuitha rasul, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akatumwa. Fabuitha rasulul karim, mtume sallallahu alaihi wasallam akatumwa. Wakaamini watu wa Banu Abdul Ashhal.
Watu wa Banu Abdul Ashhal au wingi wakaamini, na ndani yake katika Banu Abdul Ashhal alikuwa Musalama, naye pia akaamini. Lakini Yahudi, yule Yahudi ambaye aliwapa habari ile, ye hajaamini. Na yule Yahudi alikuwa hai, lakini alipomdiriki Mtume hajaamini. Wale wakamwambia sasa, Waarabu wakamwambia tena yule Yahudi, waihaka ya fulani, ole wako usitufanyie mambo yako hayo. Alasta alladhi qulta fihi ma qulta, si wewe uliyesema mambo ambayo yaani sisi tunafuata sasa hivi. Qala, akasema yule Yahudi, bala, ndiye mimi niliyesema. Akasema tena yule Yahudi akasema, walakin laisa huwa hadha. Akaanza kujifanya kumkanusha, anasema huyu lakini huyu aliyetumwa sasa hivi siye. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa tayari ameshatumwa, lakini Yahudi anasema kwamba siye, lakini kumbe ilikuwa tayari ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatumwa, lakini ni ukaidi wake tu yule Yahudi. Tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kipindi kijacho kwa haya machache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.